Wakati mwingine mtazamaji, tunapojumuika kwenye utabiri wa hali ya hewa, natumai una buheri wa afya. Jina langu ni Tilio Marco. Ni usiku ambao mji wa Eldoret utaendelea kunakili viwango vya chini zaidi vya joto vya nyuzi 10. Wakati huo huo, rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley. Itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba maeneo mengi ya nchi yatakuwa na vipindi vya jua kuanzia kaskazini mashariki hadi katika maeneo ya kati na Nairobi. Hata hivyo, kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika mwambao wa pwani, hasa katika kaunti ya Lamu na vilevile katika kaunti ya Kisumu na katika eneo la ziwa Turkana. Itakapotimu majira ya alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kushamiri katika maeneo mengi ya nchi, lakini rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley, kaunti za Kisumu, Kericho, Kisii na Nakuru na vilevile katika eneo la ziwa Turkana. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba kaunti ya Mandera itashuhudia viwango vya nyuzi 38. Kaunti ya Nairobi itakuwa na viwango vya kati ya nyuzi 27 na 13. Hadi hapo mtazamaji, nahitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa na kuacha sasa na utabiri wa hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Alamsiki.